Kwa hiyo kwenye tuzo ilienda kama ilivyoenda, unaona. Wana Dar es Salaam waliona kuwa Baddest ati anaimba muziki wa reggae, lakini watu wanajua muziki wa reggae ni nini. Unajua hata leo hii mtoto mdogo aliyezaliwa ukimuuliza reggae ni nini, wanamfahamu Bob Marley, wanafahamu Lucky Dube, wanafahamu Warriors, umeelewa? Muziki wa reggae unafahamika na midundo yake. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kosa mojawapo kwenye TMA na ni changamoto pia kwao. Maana tuzo za reggae zote mbili walipa msanii ambaye sio wa reggae, ni msanii ambaye anafanya kwanza kwenye profile yake utakuta ameandika yeye ni msanii wa hip hop. Na ile style ya muziki kwanza anayofanya ile sio reggae wala dancehall. Kwa hiyo
Maana kuna reggae na kuna dancehall.
Kuna reggae na kuna dancehall, na dancehall pia tunaielewa. Dancehall yani toka kwa waanzilishi wa dancehall akina Charlie Chaplin, Shabba Ranks, Shaggy, Buju Banton, Beenie Man, Elephant Man, Bounty Killer, Sean Paul.
Bounty Killer.
Dancehall inaeleweka.
Vybz Kartel.
Au sio? Dancehall inaeleweka. Kwa hiyo kwa kweli BADDEST 47 hafanyi dancehall wala hafanyi reggae.
Lakini Baddest anajiita ni mfalme wa dancehall Tanzania.
Hiyo ni tuzo ambayo amepewa kimakosa na imetokana na changamoto zilizokuwepo kwenye uongozi wa BASATA kwenye maandalizi ya tuzo, maana ndio ilikuwa mara ya kwanza wanaiandaa hii tuzo ya TMA. Kwa hiyo sisi kama wasanii wa reggae tukaona basi ni jukumu letu tuianzishe chama. Tukakaa chini na wenzetu, tulikuwa na kina Dabo, akina Steve R&B na wengine wote ambao tulikuwa nao kwenye tuzo, akina Paul Mihambo, Rasquad, na tukaafiki kuwa tuanzishe hichi kitu. Kwa hiyo baada ya pale, baada ya zile tuzo ndio tukawa na mikakati ya kuianzisha chama. Hadi leo hii chama imeshasajiliwa BOREDA, inaitwa Bongo Reggae and Dancehall Association. Ni chama cha wanamuziki wa reggae na dancehall Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kimezaliwa na inaleta ahueni kwa wasanii wa reggae hata wanaokuja baada ya sisi, kuwa kuwepo na chama. Chama ndio itakuwa inawatetea, inasimamia kazi zao na pia kuhakikisha kuwa tunapata haki zetu sisi wanamuziki wa reggae.
Caribbean Experience. Experience.